Au mahindi au mihogo. Tumetoka mbali. Lakini kikubwa ambacho tumekipata tangu awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne na sasa ni awamu ya tano, ni ulinzi na usalama na usalama wa Watanzania. Nachingwea kuna amani. Tanzania tuna amani. Nchi nyingine vurugu mnazijua, hata kwenye TV mnaona. Kwa hiyo hili nalo ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nchi yetu na maeneo yetu kuendelea kuwa na amani. Niwaombe sana ndugu zangu Wanachingwea, tuendelee kuitunza amani. Wazee wenu wa hapa Nachingwea wanafahamu jinsi walivyokaa na wapigania uhuru katika eneo hili, wakiwatunza, wakiwaandaa kwa ajili ya ukombozi wa nchi zao ambazo zilikuwa chini ya ugandamizaji, chini ya ukoloni. Ninyi wananchi wa Nachingwea mliwakaribisha na kuendesha mafunzo yao, na nchi hizo sasa ni huru. Hongereni sana wana Nachingwea. Mlifanya kwa niaba ya nchi yetu, mlifanya kwa niaba ya Tanzania, na mlifanya kulingana na mawazo na maelekezo mazuri ya baba wa taifa, ambaye ni juzi tu tulikuwa tunaadhimisha miaka yake 20 ya kutoka hapa duniani. Nachingwea oye! Nachingwea oye! Ninafahamu hata mtandao wa umeme katika wilaya hii ya Nachingwea ulikuwa haujasambaa katika vijiji hivi vingi. Ninyi ni mashahidi. Ninafahamu haujafika katika vijiji vyote. Mwanzo ni mgumu, lakini tuko kwenye mwelekeo mzuri. Na ndiyo maana katika nchi nzima tangia tumeingia madarakani katika awamu ya tano, palikuwa na vijiji 2040 kitu vilivyokuwa vimewekewa umeme. Leo tuna vijiji 8,104 ambavyo vimepelekewa umeme. Na nataka niwaahidi ndugu zangu Wanachingwea, yale maeneo yote yaliyobaki, vijiji vyote vilivyobaki ambavyo havijapelekewa umeme, katika awamu ya tatu ya mradi wa REA navyo vitapelekewa. Ninaomba mniamini, mliniamini mkanipa kura, mniamini na haya ninayoyazungumza. Tumetoka mbali, nchi inabadilika. Nchi inabadilika kwa sababu hata makusanyo tumeyaongeza. Na ndiyo maana mnaona miradi mingi imeanza kufufuka. Changamoto zipo, hatuwezi kuimaliza yote kwa siku moja, lakini nataka muamini. Mmezungumza kuhusu barabara. Ndio maana nimekuja na barabara hapa, ningeweza nikateremka na helikopta alafu nikaondoka. Ninataka nilipitie hili barabara. Mateso mnayoyapata na mimi niyapate. Nachingwea oye! Hapa kuna kilomita 40 ngapi? 35. 45. Tumetengeneza makilomita yote hayo. Mbwe Mkuru wapi mpaka Mtukura. Tuje tushindwe kilomita 45. Yaya, yaya kabisa. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu Wanachingwea, nilipokuwa Ruangwa nimezungumza kuhusu hiyo barabara ya kutoka Nanganga kwenda Ruangwa. Nimepitia pia hii barabara ya kutoka Ruangwa kuja hapa. Lakini nataka niwahakikishie hii barabara ya kutoka hapa Nachingwea kwenda Masasi kilomita 45 nayo tutaanza kuitengeneza kwa kiwango cha lami. Sasa msije mkaniambia kesho mtaona greda. Utengenezaji wa barabara una changamoto zake. Hata ukitaka kupika gongo, kwa wale ambao wanajua kuipika, ninyi hamjui. Lazima uchukue hayo mabua ya korosho, uyaandae, uyaponde ponde juu yafanyeje, uyaweke kwenye pipa, uwe na mlija utakao kuwa unapeleka kule vepa, alafu ikishatoka ya kwanza uionje, ujue kama ni namba 1 imeiva vizuri. Nachingwea oye! Nachingwea oye! Na ukitaka kuchanganya upate biashara zaidi, unachanganya na maji kidogo. Sasa ujenzi wa barabara huwa kuna hatua tatu ambazo zinatakiwa kufanyika. Kwanza ni lazima ufanye upembuzi yakinifu ambao kwa Kimwera wanaita feasibility study. Unakuja design, kwa Kiswahili wanaita usanifu. Ni lazima ujue daraja litapita wapi, daraja litakuwa na upana gani, litajengwa kwa concrete au kwa mapipa au kwa njia gani. Ni lazima ujue barabara litakavyoenda litakuwa na upana gani, na mara nyingi barabara za kisasa ni mita 7.5. Haya yote ni lazima yafanywe, yanachorwa, halafu wanatoa estimate ya fedha zitakazotumika, kwamba barabara hii ya kilomita 45 kila kilomita moja itajengwa kwa bilioni ngapi. Ujenzi wa kilomita moja ya barabara unazidi bilioni 1, na hasa ikiwa na madaraja. Ukishajua hiyo yote, ndipo unatangaza tenda. Ukishatangaza tenda, lazima contractor kwa mujibu wa sheria umpe siku 45 za kubidi. Baada ya hapo ni lazima umpe miezi 6 ya mobilization, kwa sababu kandarasi si lazima atoke hapa Tanzania. Inakuwa kati ya miezi 3 na miezi 6. Baadaye ndipo mtamuona kandarasi kwenye site. Ninataka mniamini kwamba barabara hii ya kwenda Masasi nayo tutaijenga. Tutaijenga kwa kiwango cha lami ili ianze kupitika. Hiyo ndiyo ahadi yangu kwenu. Nachingwea oye! Nachingwea oye! Mambo mengine ndugu zangu, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuchapa kazi. Nimeona mazao ya korosho yanaenda vizuri. Mwaka huu taratibu umeshawekwa. Wale waliokuwa wanadai pamoja na makangomba nao watapatia humo humo, watapata hela. Lakini niwaombe makangomba muache kufanya ukangomba. Tunataka haya zao la korosho likawape faida wakulima wenyewe. Na kilichonifurahisha hapa Nachingwea, nimeiona mikorosho ambayo bado michanga. Ninyi hamkutegemea mikorosho ya babu zenu. Ninaomba muendelee kulima mikorosho ili zao hili liwakomboe. Nataka niendelee kuahidi serikali ninayoiongoza itaendelea kuwa na ninyi katika kuhakikisha masuala muhimu ya maendeleo yanapatikana. Tumefanya hivyo kwenye afya, tumefanya hivyo kwenye elimu, tunatoa elimu bure. Watoto wanasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari bila kulipa ada au kulipa karo. Haya yote tunayafanya kwa manufaa ya Watanzania wote. Nachingwea oye! CCM oye! Kuna swala gani gumu kabisa hapa ambalo nyinyi mnaogopa hata kulisema? Wewe mwenyekiti wa CCM hapo, hebu njoo. Ninaona mna swala hapa lipo hamtaki kuliongea ongea, si ndio? Hebu mzee wewe, hebu liongee bila woga.
Naitwa Ashimu Omari Mkanjauka, natoka kijiji cha Mnero Miembeni. Mheshimiwa Rais, kwanza nashukuru, natangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa afya nzuri na familia yako na Magufuli naye unaye ndani kwenye gari humo.
Ninaye wewe mama Magufuli, toka nje huko wakuone watu.
Tunakushukuru. Mheshimiwa Rais,
Haya, ngoja nimtoe kabisa umuone huyo mama Magufuli.
nashukuru. Haya.
Au hamtaki kumuona? Haya, toka hapa kabisa mbele hapo karibu na profesa hapo. Haya, wasalimu. Chukua mic. Hapa nina Nachingwea.
Nachingwea oye! CCM oye! Mbunge wa hapa oye!
Haya, mmeona sasa. Haya mzee, endelea sasa.
Mheshimiwa Rais, pamoja na maelezo mazuri ya viongozi wetu tuliowachagua ndani ya wilaya hii, lakini sio wa kweli na sio wa kweli. Kwanza nakabidhi usalama wangu mikononi mwako. Inawezekana unapoondoka mimi nikawa kwenye kibano.
Hakuna atakaye kubana.
Watabanwa wao.
Mheshimiwa Rais, ipo miradi ya wilaya ya Nachingwea ipo vijijini haitekelezeki, wanakudanganya. Moja, stendi hiyo hapo, wajasiriamali wanashindwa mahala pa kuuzia biashara zao, hakuna. Mbili, soko hiyo hapo halina kitu, walimpa mkandarasi hajamaliza. Tatu, kuna redio walinunua, halmashauri walinunua redio milioni 200 ngapi sijui, imefungiwa kule, hela za walipa kodi zinaoza kule. Mheshimiwa Rais, maji Piruka hakuna, maji Ntua hakuna, maji Chimbendenga hakuna. Mnero Miembeni nakotoka mimi, maji yalikuja na mwenge, yameondoka na mwenge. Tukiwauliza utaalamu. Mheshimiwa Rais, Nachingwea ni wilaya kongwe ambayo kihistoria umeelezea kwamba nchi hii Nachingwea imechangia kupata uhuru Msumbiji, Zimbabwe na Angola, na ndio maana umepata historia ya kueleza kwamba na mikoa miwili ya Mtwara mmekosa kupata maendeleo kwa ajili mlikuwa mnawasaidia wapigania uhuru wa bara la Afrika, bara kusini mwa Afrika. Lakini Nachingwea hii, Ruangwa hiyo ya kwanza Nachingwea, Liwale hiyo ya kwanza Nachingwea, lakini majumba nenda huko utaona magofu huko, hakuna majumba. Wanakudanganya Mheshimiwa Rais. Nimelia na mimi ndio mkorofi. Wananiambia mkorofi, mimi mkorofi, viongozi wa hapa wananiambia mkorofi mimi. Mheshimiwa Rais, nipo chini ya miguu yako. Asanteni.
Asante sana. Njoo hapa mzee, njoo hapa, njoo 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 hapa. Wewe sio mkorofi, njoo sogea hapa mzee. Simama hapa hapa. Unaitwa mzee nani? Mkanjauka. Umewakanjauka hawa kwa kweli, umefanya vizuri. Sogea hapa. Haya, mkurugenzi wa wilaya ya hapa, nataka ueleze haya yaliyoelezwa. Amwache huyu huyu mzee, mwache hapa hapa. Huyu ni rafiki yangu kuanzia leo. Ninapenda wazee wanaosema ukweli, na ukweli siku zote utabaki ukweli. Mkurugenzi wa hapa, nataka unieleze kwa nini soko halijaisha. Nataka ueleze kwa nini redio mmenunua na mmeifunga kwa fedha za wananchi. Kwa nini stendi haipo? Haya, mkurugenzi eleza.
Nashukuru Mheshimiwa Rais. Nachingwea oye!
Wewe eleza ya wewe, acha.
Mheshimiwa Rais,
Wewe eleza hiyo miradi iliyotangazwa.
Mheshimiwa Rais, mradi wa stendi, ni kweli tuna stendi ambayo inaitwa stendi mpya. Stendi hii tumeifungua mwezi wa 8 na imeanza kufanya kazi.
Zungumza kwa sauti wakusikia hawa wananchi wenye stendi.
Stendi hii inafanya kazi. Kuna sehemu ndio Mheshimiwa.
Umeifungua mwezi wa 8. Kwa gharama ya kiasi gani?
Stendi hii ilijengwa miaka ya nyuma kwa gharama ya takriban kama milioni 200, ambapo ilijenga sehemu ya kupumzikia wasafiri. Kuna mabanda 12 ya biashara
Mabanda 12 ya biashara,
na sehemu ya kupumzikia wasafiri.
na sehemu ya kupumzikia wasafiri.
Kwa kipindi cha nyuma sisi tulikuta stendi hiyo imefungwa, kwa hiyo tulianza kuwekeza kwa kuongeza mabanda kwa kutumia mapato ya ndani, lakini mabanda hayo hayajaisha. Lakini tukaamua kufungua.
Mlitumia hela ngapi mapato ya ndani?
Tumetumia shilingi milioni 81.
Jamani, naomba mumpe nafasi azungumze.
Tumetumia milioni 81 kujenga mabanda ya 26 hadi level ya boma pamoja na kumalizia choo na kufungua stendi ile ili iweze kuanza, kwa sababu ya eneo lile ni kubwa kuliko stendi hii ambayo ilikuwa inatumika. Alichozungumzia Mzee Mkaunja kwamba kuna maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya wajasiriamali, tukasema maeneo yale tutabidi tuwapimie na kuwaelekeza namna ambayo ya kujenga bora.
Kwa hiyo bado hamjawapimia.
Wameshapimiwa Mheshimiwa Rais na wameshakabidhiwa kwenye maeneo hayo hayo, wamekabidhiwa maeneo yao.
Mmewapimia wapi? Hayo hayo ya stendi.
Ndio. Wamekabidhiwa maeneo wale wafanyabiashara ambao biashara zao zinahitajika pale.
Kwa hiyo wafanyabiashara hawa wadogo wadogo hawaruhusiwi kufanya kazi kwenye stendi pale.
Hapana Mheshimiwa Rais.
Tuliowapimia ni wale ambao wanahitaji miundombinu ya kufanya biashara zao pale kama kina mama ntilie, lakini wafanyabiashara ambao wanatembeza biashara zao kuingia na kutoka wanaruhusiwa muda wowote.
Yajibu yote yaliyoulizwa na mzee Mchauka.
Kuhusiana na soko, tuna soko la zamani ambalo limehitaji ukarabati kwa kipindi kirefu sana, na ukarabati huu umekuwa unadaiwa takriban zaidi ya miaka 5 sasa hivi. Sisi tulipokuja tumeamua kutenga, liko hapo jirani.
Soko liko wapi? Hapa kuna soko hapa. Humu barabarani kuna soko.
Mike na ngapi?
Ndiyo soko hili. Na hili limetumika kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, kwenye ukarabati wa soko hilo umetumika jumla ya milioni 56 za mwanzo na milioni 17, 15 kwa ajili ya kujenga meza sehemu ambayo haikuwepo budget hiyo.
Milioni
56 na milioni nyingine 15 zilizoongezewa.
halafu na bilioni. Kwa hiyo 15 kujumlisha na 56 zinakuwa ngapi?
Milioni 71 Mheshimiwa Rais.
Milioni 77.
71.
71. Soko liko wapi? Liko nyuma.
Liko nyuma hapo ukiingia Mheshimiwa.
Na redio
Mheshimiwa Rais, kuhusiana na redio, halmashauri ya Nachingwea ilikuwa na mpango huo wa kufungua redio kwa kipindi kirefu, na wakati nimefika hapa tulikuta
una muda gani wewe hapa?
mimi na miaka 3 hapa Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo miaka 3 bado hujaifungua hiyo redio.
Redio hiyo ilianza kurusha matangazo, lakini kwa bahati mbaya yule ambaye alikuwa ni consultant wetu alifariki.
Kwa hiyo alipofariki na redio ikafariki na hela zote zikapotea.
Hapana Mheshimiwa Rais, kuna vifaa.
Naona hapa kuna tatizo. Mzee, hebu njoo na wewe uelezee. Mwachie na huyo mzee aje. Naona hapa kuna tatizo. Nachingwea oye! Nachingwea oye! Haya, na wewe eleza mzee wangu. Taja jina lako.
CCM oye! Magufuli oye! Mheshimiwa, najua mimi naitwa Ahmed Salum Kazumari, sameja wa jeshi. Muda uliopita nimeenda vitani Msumbiji, nimeenda Uganda, nimerudi. Bado nipo naitumikia taifa hili. Lakini kubwa ambalo nitalizungumza mheshimiwa, hayo yote yaliyozungumzwa hapa, kutoka hapa kwenda sokoni mheshimiwa, hata hatua 200 hazitimii. Kutoka hapa kwenda stendi mheshimiwa, naomba hata kama maili 3 haifiki. Na kuomba mheshimiwa, kwa sababu umekuja kutusaidia sisi watu wa Nachingwea, na kuomba mheshimiwa, leo ulivyofika utusaidie ile kilio chetu kitulie. La mwisho mheshimiwa, katika jambo la korosho ulilozungumza, ninaomba mheshimiwa utusaidie kweli, na ukitusaidia mheshimiwa, sisi tunakupenda wewe mpaka hata kama utasema unaongeza maisha yako ya kura, tutakuchagua zaidi. Lakini kwa kero letu moja, kwa kero yetu hii ya korosho, kwa kero yetu ya korosho katika wilaya ya Nachingwea, tuna viongozi mheshimiwa watata hujapata kuona. Na kuomba mheshimiwa, maana nikitoa michozi itakuwa kama chizi, lakini nakuomba mheshimiwa, msaada wako kufika kwako sisi ndio neema kubwa.
Viongozi wa AMCOS, si ndio?
Wa AMCOS na afisa ushirika
Ofisa ushirika yuko hapa? Yuko wapi ofisa ushirika?
Asante. Anaitwa Bwana Chota.
Nachingwea oye! Jamani, naomba nikalione hilo soko sasa hivi.